Mtazamaji wa Jambo Media, bado tupo katika mkoa wa Simiyu katika wilaya ya Busega na hii ni kata ya Lamadi. Tumefika katika kitongoji cha Itongo B kwa lengo la kuzungumza na kufanya mahojiano na baadhi ya majirani, lakini baada ya hapo tutafanya mazungumzo na familia ambayo inaelezwa kwamba ilipoteza watoto wawili hivi karibuni, hali iliyopelekea sintofahamu na hata kupelekea kile ambacho kilitokea Agosti 21 mwaka 2024 ambapo maandamano yalifanyika, barabara kufungwa na mali kuharibiwa pamoja na baadhi ya watu kujeruhiwa na kusababisha kifo cha kijana mmoja. Mzee wangu, habari ya leo?
Habari za leo ni nzuri,
Shughuli zinaendeleaje hapa hasa?
tunaendelea vizuri, tunamwomba Mwenyezi Mungu, tunaishi hivyo kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Tunapenda kufahamu hasa jinsi unavyofahamu kuhusiana na kile kinachoelezwa kwamba ni kupotea kwa watoto wawili wa familia moja. Ni watoto wa familia ya nani? Tukio lilikuwaje hasa kwa undani kwa jinsi unavyofahamu wewe?
Inavyofahamu mimi, siku ile ya tukio kuanza, mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 15 akiwa amebeba mtoto wa umri wa mwaka mmoja mgongoni, alifika pale madukani kwa baba yake na mama yake wa kambo. Baada ya kufika pale, alinyonyeshwa mtoto aliyekuwa mgongoni, na baadaye, baada ya kunyonyeshwa, walimwagiza yule mtoto wakanunue mboga na mboga atangulia nayo nyumbani. Baada ya pale, huyu mtoto wa umri wa miaka 15 aliondoka pale akiwa na mboga, nyama pamoja na mboga ya majani iliyokuwa imekatwakatwa. Sasa alipofika njiani, alipita kwa mama yake mzazi. Alikaa pale, ilikuwa kama muda wa saa 12, lakini alikaa pale mpaka muda wa saa 1. Basi mama yake akaona kwamba usiku umeingia, akasema mwanangu, ngoja nikusindikize. Basi akamsindikiza. Wakafika kwenye kanisa moja la KKG hapo Itongo B. Basi mama yake akamwambia, mwanangu, umeshafika, na muda kweli alikuwa karibu sana kufika. Basi akamwacha akarudi. Wakati anarudi yule mama akijua kabisa kwamba wameshafika nyumbani. Halafu mwanamke mwingine alitoka jirani kama anafuata kwenda kununua vitoweo kule madukani. Basi alikutana naye yule binti akamwambia, mbona leo umechelewa kufika? Basi si kwa hasira gani mtoto alijibu, mimi niache, nimechoka sana. Basi huyu naye akaendelea na shughuli zake, lakini baadaye waliporudi baba na mama wakamkuta mtoto hajafika. Ndio hapo ikaanza nani ya kuweza kusaka huyu mtoto yuko wapi. Walikimbia huku na huku, lakini baadaye yaenda kwa yule mama ambaye aliachana naye kwa mara ya mwisho. Naye akasema mimi niliwaga, niwasindikiza, najua walifika salama. Basi ilikuwa kama muda wa saa 2 au saa 4, kuanzia saa 2 mpaka labda saa 4. Sasa baada ya kuona kwamba wameshindwa kuelewa lolote, basi wakawa wamechoka, kaja kulala. Kesho yake asubuhi, ikiwa sasa ilikuwa siku ya Jumanne, basi tuliona
Jumanne ya tarehe ngapi kama una kumbukumbu nzuri? Jumanne au kama sio tarehe ni mwezi wa ngapi?
ni mwezi huu wa 8. Basi baada ya kuona kwamba wao wamechoka, kesho yake walikusanyika watu kama mwano. Tulifika pale, basi wakaanza kutafuta na kueleza, wakapita kila aina ya njia bila kupatikana. Siku kaingia. Kuamkia siku ya Jumatano sasa wiki hili, basi ndio watu walipokusanyika wakaona, mbona polisi hawaji kutusaidia na wakati tumeshafika pale kwa muda mrefu, labda tuandamane katika maandamano mazuri tukaweze kufanyeje kueleza tatizo letu, labda waweze kutuelewa. Lakini baada ya kupiga mwana kwenda kufika pale, wale wanaokaa vijiweni vijana, mimi ninavyoona kwa sababu nilikuwepo, wale vijana waliokuwa vijijini nani vijiweni ndio walianza fujo ya kwanza kuponda, lakini waliotoka huko kwenye mwano wao walienda kama maandamano ya usalama. Sasa wale vijana ambao mimi nafikiri walikuwa ni vijana ambao ni wa mitaani, walianza kuponda polisi. Kwa kweli polisi nao wakawa wamechukia. Naona kwa kweli polisi hawakuwa na ubaya wakati ule, isipokuwa polisi walifanya makosa kuchelewa kufika kwenye tukio. Basi ikawa huku na huku rusha mawe na wakaanza kurusha mabomu ya kutishia ili kusudi watu watawanyike.
Walirusha, walirusha. Baadaye walitumia bunduki ya moto wakarusha juu kama risasi mbili, watu wakawa wametawanyika. Na pale waliporudi tena sasa, ndio maana mtoto nani kijana mmoja alipigwa na kufia pale pale. Ninavyojua mimi ni hivyo.
Ya, umeeleza kwamba ni watoto wawili wa familia moja, lakini hujatuambia hasa ni familia ya nani na ilikuwa ni kwa mazingira, ni familia ya nani hasa?
Hiyo familia mimi ninavyojua kwa jina moja, kwa sababu nani jirani yangu yeye ni Mchaga mfanyabiashara, najua jina la Kwega.
Na baada ya tukio hilo kutokea, sasa hivi nyinyi katika kitongoji chenu hali ikoje? Mnapata picha gani hasa na namna ya kukaa na watoto imekuwaje? Kuna namna yoyote imewabadili?
Asante sana. Ni kwamba tuseme kwamba jana jioni mkuu wa mkoa alikuja. Alipokuja mkuu wa mkoa, nafikiri alieleza mambo mengi sana ambayo yaliwapa furaha watu wa jinsi walivyokuwa wamekuwa na mtazamo tofauti. Kwa sasa hivi kwa kweli watoto tuseme watoto wa shule. Sasa hivi wazazi wamekuwa na hofu. Mtoto anapokwenda shule anakwenda anasindikizwa, na wakati mwingine inabidi hata jioni wawarudie. Sasa hiyo ndiyo njia ambayo naiona inafanyika. Ndio.
Shukrani sana mzee.
Asante sana mwandishi wa habari.
Naam, huyo ni jirani wa familia ambayo iliweza kupoteza watoto wawili kama ambavyo imeweza kuelezwa hata na mkuu wa mkoa pia kuhusiana na uwepo wa tukio hili, na hapa namzungumzia mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Kenani Kihongosi. Bado tunaendelea kufanya jitihada za kukutana na familia ya watoto waliopotea ili tuweze kupata undani wa kile kilichotokea na hatua walizozichukua kabla ya kutokea kwa maandamano yaliyotokea katika siku ya Agosti 21. Naitwa Ibrahim Rojala, endelea kuwa nasi.